Kibarua kigumu kinachoisubiri jopo kazi la BBI la kuabiri danadana ya kuwasilisha ripoti hiyo bungeni au nyanjani kwa wananchi ili kupigwa msasa na darubini ya kiundani kabla ya kuidhinishwa imeonekana kuwagawanya viongozi wa kisiasa. Mbunge wa Kwanza Ferdinand Wanyonyi akiwa ni wa hivi punde kutofautiana na wenzake, akisakata rumba la ripoti hiyo kuwasilishwa bungeni ili kumwondolea mlipa ushuru mzigo mzito wa fedha za kufanikisha shughuli hiyo.
Mambo ya BBI kurudi tena, ati kurudi kwa wananchi, I think it's waste of money. We have no money to waste. Tuko na njaa bwana, si tuko na njaa. Saa hii hiyo pesa ambayo tumetumia tungetumia kusaidia wenzetu kutoka West Pokot. Hata kwangu Trans Nzoia, hapa kwangu kwanza tuko na shida ya mafuriko, na kwa hivyo hiyo pesa ambayo tuna waste would come and help my people. So kwa hivyo hakuna haja turudie mambo, tukienda mbele tunarudi nyuma, tunaenda nyuma, tunaenda mbele, tunaenda, it's waste of money, waste of resources. This country is broke and therefore we have no money to waste.
Hata hivyo, Wanyonyi anaposakamwa na mawimbi ya kuwasilisha ripoti hiyo bungeni, kauli kinzani zimeibuliwa. Stephen Wafula ni mwakilishi wadi wa Soisambu Mitua, kaunti ya Bungoma.
Sisi kama viongozi hapa mashinani tumengoja kwa hamu na gamu na hamumu kuona kwamba ripoti hiyo imeletewa wananchi, na hatutakubali wabunge wale wachache ambao wanafikiria kwamba watapeleka ripoti hiyo kwenye bunge waichinje, waichune, wagawane, wanywe damu, wale nyama ili warushe mifupa kwa wananchi wa Kenya. Haitakubalika.
Aidha, Wanyonyi ameelezea kutoridhia pendekezo la rais kumteua waziri mkuu na kupendekeza waziri mkuu kuchaguliwa kupitia maamuzi ya wapiga kura debeni.
Sema kwamba the president atachagua prime minister, hapo itakuwa hatujakuwa tumefanya vizuri. Prime minister pia apigiwe kura kama president. And that's my view, and that's the view of the people I represent in Kwanza. Ya kwamba hakuna haja tuwe na president aje achukue mtu ambao hatujui, na ile mtu labda is a failure, and what happens? Go back to the same president achukue mwingine.
Kando na hayo, pendekezo la kuondolea ushuru vijana wanaoanzisha biashara kwa muda wa miaka 7 hadi pale biashara itakaponawiri imeibua hisia kinzani miongoni mwa vijana.
Kabla hujatuondolea hiyo ushuru kwa hii biashara, utuondolee HELB, tukue free ili tuone kwamba government imetusaidia.
Kulingana na pendekezo ambayo serikali inatuambia kwa youths wanatolewa mambo ya ushuru kwa miaka muda fulani, hiyo ni porojo, kwa kuwa mara mingi wakiingia katika uongozi ama wanataka kupitisha kitu, wao wanatudanganya kuwa tutafanya hivi. Hizo ni ahadi zile za uongo.
Hawa watu ndio wale wale walioharibu uchumi huu, ni wale wale waliofanya vijana hawana kazi, ni wale wale waliandika, walipropose hizo taxes kwa vijana. Sasa hao ndio wanataka kutoa.
You can't tell me that you are going to cut down on taxation and give you tax holidays when the cost of electricity is rising every day. So it's hogwash. I don't believe BBI will sort any mess.
Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.